Asante mbunge wangu wa Kilifi South, Waziri Hassan Ali Joho, gavana wangu 003, gavana 004, gavana 006, pengine ametoka, wabunge wote, senators wote. Naitwa Mbeyu Mwanyanje, Mama G, Mama Lao, toto la baba. Historia yangu fupi tu, mimi niliingia kuchaguliwa kwa kura 2013 bila kupingwa, nilipewa unopposed nomination certificate. Baba hakunijua wakati huo, nikaingia MCA 2017, kukakuwa kizaazaa, nikaenda nomination, nikapita, nikapelekwa koti ya tribunal ya ODM, nikapita, tikiti ikaizuliwa. Niseme siseme? Niseme nisiseme? Tikiti likataka kupeana kachachawa, ndo nilipita ni mimi, ikashikiliwa, lakini kwa sababu uongozi unatoka mbinguni, huyo Aisha Jumwa huyu ndo ameletea tikiti huyu, baada ya kupambana na Spika Kingi na Owen waliotaka Kachachawa awe women rep. 2022 ikawa wasi hii ya juzi hii nyumbani kwa Waziri Joho kule Malindi, na nimwambia niseme nisiseme, niseme nisiseme, tikiti ikaanza kutaka kupeanwa hapo, kina mama Mbeyu amekuwa anatoka minority, sijui vipi. Baba mwenye imani, baba anayejua watu na strength yao, alikuja Malindi, ilianza pale milionea pale, wakataja viongozi wa Kilifi, sikutajwa nomination, lakini ambalo hawakujua ni kuwa nomination certificate mimi nilikuwa baba ashaagiza nishapewa, nilikuwa nayo. Wakapigana wao kwa wao. Yes, certificate yangu ya nomination 2022 ilipeanwa na baba kwangu mimi na Gladys Wanga hoteli moja kule Nairobi. Nasema leo maanake ilikuwa siri ya baba, akaja akatusikiza pale tulipoitwa baada ya bilionea ambayo ilifanya familia yangu ikawa na huzuni usiku mzima. Nilivaa nguo ya orange mpya, tukaingia kule juu, baba akaniita juu first floor ya nyumba ya waziri, akaniuliza ni nini, nikamtajia wale wanaume ambao hawanitaki ndani ya Kilifi. Akaita waziri, akaita Junet, akamwambia sasa, hii Gertrude ameniambia mwende mshikane huko, huyu ndio women rep wangu hii, na tukienda kwa mkutano, that was Cleopatra, ndio nitakayemshika mkono. Kulikuwa na chonji nyingi, lakini kwa vile baba alinipenda na mimi nilimpenda zaidi, akanishika mkono pale Cleopatra. Maanake mimi nilikuwa nimegonga meza na Frio Beta alikuwa na Ken kwa stairs hapo. Niligonga meza, baba alitoa machozi yale. Nilimwambia hawa wanaume hawa wanatia chozi kuwa unikataze tikiti hawa. Nilimwambia kabisa baba, hawanifiki, naisha maisha yangu, hawanifiki hapa. Nikamtajia kila kitu. Baba alisikiza na akajua mimi nilikuwa na uwezo wa kumpa kura, maana alikuwa ameambiwa sina kura za Kilifi baada ya kuserve 5 years. Kwa hivyo mimi baba alinipenda, alipenda sana. Mimi kwa baba nilikuwa sina protocol, nilikuwa namfikia direct. Baba ameenda, mimi nimekubali na nitabaki kuwa toto la baba ili tuweze kuona vipi legacy yake hii itaendelea. Nimesema uongozi unatoka mbinguni, kama tumejaliwa, ishaandikwa bidii kwetu, bidii yetu sisi, lakini kule mbinguni ishaandikwa roho ya baba ilale mahali pema, legacy yake iendelee. ODM iko Kilifi, iko pwani nzima. Waziri Hassan Joho, tuko hapa kwa sababu yako. Walionipigia simu niite wabunge wote, na hukutaka kuchagua wa ODM ni nani, ulisema wabunge wote wa pwani. Tunakuangalia, tunakuangalia uongozi wa wabunge wote wa pwani na Kenya nzima. Fight for your space in the ODM. Baba alikuachia, baba yuko nawe. Fight for your space. They should not intimidate you. Umefanya makubwa ndani ya chama, uko waziri, na mbali na kuwa waziri serikali, Rais Ruto mwenyewe anakuruhusu kufanya functions za ODM. Yuko na matarajio makubwa sana, uongoze pwani, uongoze Kenya nzima, na sisi tutakufuata ukituambia. Mungu atubariki sana, asanteni.